Jirani wa mtuhumiwa huyo Andrea Mageleja anaelezea sababu zilizopelekea baadhi ya wananchi kuvunja na kuchoma nyumba hiyo ili mtuhumiwa atakapoachiliwa na jeshi la polisi asirudi kwenye makazi hayo.
Lakini nifikia kwenye muda wa saa 12 kama na nusu nikasikia tena kelele za mwano. Kabla sijafika kwenye mazingira yenyewe mwano ulipo kwenye mji wa huyu ndugu, kaanza kusikia bati zinaunguruma kuonyesha kwamba tayari watu wameanza kubomoa. Kuja kufika nikakuta kuna kazi ya watu wanabomoa nyumba na kuchoma. Jirani alikuwa anatuhumiwa kwamba ametajwa kwenye wizi wa madirisha yaliyofanyika kwenye nyumba ya masista pale mlimani ya Torotoro B. Ndio akawa amepelekwa kwa sababu ametajwa kwa yule alikuwa amekamatwa nayo madirisha yale aliye kwamba amemuuzia.
Kwa upande wake, kamanda mkuu wa sungusungu wa mtaa huo Sweetbert Elikana anasema walimkamata mtuhumiwa huyo akiwa na kithibitisho cha madirisha mawili na baada ya mahojiano zaidi alikiri kufanya tukio hilo na aliwataja watu watatu anaoshirikiana nao kwenye matukio mbalimbali ya kiuhalifu.
Baada ya kibano kuzidi, akasema yeye matukio yake sio haya ya vibaka, yeye ana matukio makubwa, anafanya uhalifu wa silaha, ana bastola moja, ana mgoboli mmoja. Basi baada ya kusikia hilo, ikaonekana sisi uwezo wetu kidogo uko chini, ikabidi tutumie ngazi zaidi yetu sisi. Ndio tukawa tumempata nani, tumempata kamanda mmoja, jina lake ni sikulitambua, lakini tuli.
Aidha, mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Magwendela Kulwa anasema mtaa huo umekuwa na matukio mara kwa mara ya watu kujeruhiwa, kuvamiwa, kukatwa mapanga na ujambazi, na mpaka sasa wanawashikilia watuhumiwa sita wakiwemo wafungwa walioachiliwa Disemba 2019 kwa msamaha wa rais.
Watu sita na mpaka sasa wako polisi. Mnampona. Kuna mwingine mwizi wa mbuzi, wengine matukio ya uvamizi ya tarehe 19 hiyo muda wa saa 7, wengine jambazi sugu ambao walikuwa wameachiwa mna msamaha wa rais, kawaunganisha, wamo wawili bado walikuwa wanaendelea na matukio haya ya ujambazi.
EATV ilienda kwa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Mponjoli Mwabulambo na amekiri kupokea taarifa za kukamatwa mtuhumiwa huyo na alitaka apewe muda kwa ajili ya kufuatilia tukio hilo zaidi. Kutoka hapa kwenye kaya ya Samueli Makore, Mariam Shabani, EATV Habari, saa 1.